Salamu nyingi twawarushi vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania
Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Zumari? Sina shaka hujambo. Karibu katika kipindi cha Zumari. Leo hii nimebahatika kuweza kufika eneo hili la Mbezi Beach, ambapo hapa aliyenileta si mwingine bali ni waziri wa zamani wa maliasili na utalii. Hali kadhalika aliweza kuhudumu pia katika Wizara ya Maji akiwa kama naibu waziri chini ya waziri kamili Mzee Stephen Wasira. Je, ni nani huyo? Si mwingine bali ni Shamsa Mwangunga ndiye aliyeweza kunileta hapa katika kipindi hiki cha Zumari. Karibu tuwe sote, hapa ni nyumbani kwake.
twaitakia heri. Mwalimu Nyerere na nchi
Oh mama. Asante sana.
Asante, karibu karibu.
Furaha kubwa kukutana nawe mama.
Na nimeshukuru umekuja kunitembelea.
Habari ya siku?
Alhamdulillah tuko salama.
Ni wewe huyo?
Huyu huyu na bado yuko strong au sivyo?
Jamani, jamani, Mungu mkubwa huyu bwana.
Amina, asante.
Uko strong man. Pengine labda tueleze nini siri ya kuwa strong? Maana kama namuona yule Shamsa Mwangunga ambaye nilikuwa namuona enzi hizo, waziri.
Siri ni mazoezi ya mwili lazima ufanye, na pia chakula.
Ndio.
Eji inavyokwenda kuna baadhi ya vyakula lazima uache.
Aha.
Vya mafuta, vya sukari sukari, chumvi chumvi nyingi unapunguza. Unatumia mboga na matunda na starch kidogo na mazoezi.
Haya, nimechelewa kuchukua hizo point lakini nitaziandika uzuri kwa sababu natamani na mimi kuweza kufikia maisha haya.
Hiyo ndo siri yenyewe.
Mtazamaji, sina shaka sasa umepata fursa ya kuweza kumuona Mama Shamsa Mwangunga wa enzi hizo, na leo hii basi ndio tumefika nyumbani kwake kuweza kuzungumza naye mengi kabisa. Wakati naingia na uona mkokoa hapa,
Kweli huu ni chokoleti yani.
mchokoleti huu
Yaani chokoleti zote unazokula na chai ya chokoleti unaokunywa, mti wenyewe ndo huu. So umeona na matunda si umeona?
Ala.
Yaani huu unazaa kweli matunda mengi. Ngoja tusogee uone.
Ndio, ndio.
Unaona haya ndo matunda yake.
Ehe.
Humu kwenye maua maua mote ndo yanatoka matunda mengine yamejaa kule juu na nini.
Ndio.
Na almost kwa mwaka unazaa hata kama mara tatu hivi.
Ala.
Kuiva kwake itageuka polepole mpaka itakuwa la njano kama hii.
Ndio.
Unaona? Ikiwa la njano hivi tunapasua, ndani zinatoka mbegu.
Aha. Ndio. Mhm.
Mbegu karibu kama za mabuyu vile.
Mm, mm.
Tunazianika, ukishazianika baada ya muda ndio unazinani, unazipukuchua zinatoka kama ngozi yake, ile inayobakia unakaanga.
Mm. Mm.
Ukaanga saga ni chocolate kabisa, inanukia vizuri mno.
Ah.
Wengi nikiwapa wanatengeneza, wanasaga, wanakunywa chocolate nani drink.
Lakini mama, kule kwetu haya tunaita matunda ya kizungu haya.
Haya sasa haya asili yake kwa Tanzania Kyela, Mbeya. Yamejaa kule, ndo zao lao kubwa la biashara.
Aha. Okay.
Ehe.
Asante sana. Ni mchokoleti.
Sasa ngoja yakiiva nitakunanilia.
Sawa kabisa. Mama ameniahidi hapa ya kiva, basi asante sana.
Nitasaga safari nitakupa kiasi. Haya, asante.
Huu ndio uzuri wa kumtembelea mama. Jamani, haya ndiyo matunda yanayozalisha chocolate ambayo inatumika sana kwenye keki na wapi kwingine mama?
Kutengeneza chocolate kwenye keki unachanganya, unatengeneza chocolate cake na pia kwenye nakshi yote lakini ambayo yenye utamu utamu unaweza ukatia hii.
Mm. Okay. Kwa hiyo hata kwenye sharubati, yani juisi.
Kila mahala drinks, any drink unatengenezea.
Asante sana.
Smoothie unatengenezea.
Shukran sana. Swali la msingi sasa hapo mama.
Ndio.
Ehe. Ni huu mti tu mmoja uko hapa au tuna shamba?
Kwa hapa na mti huu mmoja, lakini kule Kyela ambako marehemu mume wangu kwao, kule ndo kuna shamba.
Ndio. Ndio. Aha.
Ama chocolate ndani mikokoa mingi sana na nini, ndo maisha yako kule.
Okay.
Kule kuna mkokoa na mpunga ule mzuri unaitwa tule na bwana ule wa Kyela ule unaonukia sawa sawa, ndo kwao kule.
Ndio, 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 ndio. Kwa nini uliitwa Tule na Bwana huo mpunga mama?
Kwa sababu mwanaume akipikiwa huo mpunga huo haondoki nyumbani.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni mapokezi yote hayo ambayo nimeweza kupokewa nayo na Mama Shamsa Mwangunga, ambapo yeye kama tulivyotanguliza awali alipata kuhudumu kama waziri katika Wizara ya maliasili na utalii, lakini pia vile vile alianza na kazi ya naibu waziri kabla ya uwaziri huo kamili. Atatueleza hapa hapa nini siri ya kutoka naibu waziri mpaka kuja kupata waziri kamili. Yote ungana nami Jaafar Amiri Mponda katika kipindi hiki cha Zumari siku hii ya leo. Asante mama kwa makaribisho mazuri kabisa ambayo nimeweza kupata.
Asante.
Shukran sana. Tuanze na mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Zumari. Anamfahamu Mama Shamsa Mwangunga kwa sababu tunajua ulikuwa kada wa Chama cha Mapinduzi CCM, ulikuwa mbunge, lakini pia vile vile ulihudumu katika nafasi kadhaa serikalini ikiwemo nafasi ya waziri.
Ndio.
Tumjue huyu Shamsa Mwangunga ni nani?
Asante. Labda nianzie tu historia yangu kwa kifupi sana, tusipoteze muda mkubwa, sababu mimi nilizaliwa mkoa wa Dodoma. Kwetu original ni Kilimanjaro. Babangu alihamia Dodoma kufanya kazi kwenye kampuni za wazungu za overseas.
Naam.
Ndio huko mimi nikazaliwa. Nimesomea Dodoma, nimemaliza mpaka form 4. Baada ya hapo nikaja Jangwani Secondary School, form 5 na form 6. Kutoka hapo nikaenda chuo cha ualimu, nikachukua diploma ya ualimu.
Okay. Chuo cha walimu wapi?
Nika Chang'ombe hapa hapa Dar es Salaam.
Chang'ombe, Dar es Salaam.
Baada ya hapo nikaenda nikapangwa kufundisha Forodhani. Nikawa nafundisha masomo ya physics na mathematics.
Ala, kwa hiyo ni mwalimu wewe.
Mwalimu original.
Okay.
Ehe. Baada ya pale nikaona hapana, nikaenda kusoma. Nikaenda kuchukua engineering. Kwa hiyo sasa hivi ni mhandisi wa umeme, electrical engineer. Nilipomaliza hiyo nikaenda SIDO, nikapewa kazi ya kuhudumia deski la wanawake kwa ajili ya kuwachangamsha wanawake wapate miradi aina mbalimbali. Kazi hiyo nilifanya chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara ndani ya SIDO. Nilifanya kazi nzuri pale, ndo chimbuko langu lilipoanza. Nikaa sasa naitwa kwenye mikutano mbalimbali kuwaelimisha kina mama mambo ya wenyewe kuweza kuchukua viwanda, waanzishe wenyewe viwanda vidogo vidogo. Kule ndiko nikawa nakutana na wanasiasa.
Mwaka gani hiyo sasa mama?
Sasa mwaka huo ilikuwa mwaka 1990.
Ndio.
Ehe. Sasa baada ya pale ndio kina mama mbalimbali wanasiasa, wakiwemo kina mama, kina Mheshimiwa Maua Daftari, wakiwemo kina Mama Megji, wakiwemo kina mama mbalimbali. Nikawa ndo wananichukua na kwenda kuelimisha kina mama. Basi baadaye walinishawishi na mimi kwamba gombea siasa. Nikagombea siasa, nikagombea, nikapata ubunge wa non-government organization, asasi zisizo za kiserikali.
Okay.
Ndio nikawa mbunge wao wa kwanza bungeni kwa wanawake.
Aha.
Ehe.
Tutakuja zaidi kwenye ubunge huko uweze kutueleza kwa kina.
Ndio.
Kwa maneno
Ndio.
mazuri kabisa waweza kusema kwamba safari yako ya siasa nyuma yake kuna Mama Sophia Simba, Zakia Meghji pamoja na wanawake wenzako wengine.
Ndio. Sana kabisa. Ehe. Kina Mama Keti Kamba, wote hao. Na hao ndo wali encourage na mimi na nikawa nao sambamba, nikawa nafanya kazi ya kina mama kila mahala, ndio hapo na mimi nikakoma kisiasa.
Kutoka kwenye ualimu kuja kwenye electrical engineering, hapana, pana umbali kidogo hapa.
Ndio.
Mwalimu tena wa
Masomo ya sayansi.
masomo ya sayansi.
Ehe.
Ala, kwa hivyo ni kule kule kuja kwenye electrical engineering hapa haikuwa shida.
Haikuwa shida kwa sababu mimi daima nilikuwa napenda ufundi.
Aha.
Ehe, kwa hiyo sasa kujifunza yale masomo, tena nakumbuka ni wakati nasoma shuleni nilikuwa mwanamke peke yangu, msichana mdogo, nilikuwa na wote wanafunzi wengine wanaume. Lakini kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho ninacho mwilini mwangu, nilipenda nihakikisha kwamba nasoma umeme na nikamaliza umeme, na sikuishia hapo. Baada ya kumaliza umeme nikaajiriwa sasa na Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini bado kuna kitu nikawa nakikosa kwamba natakiwa niwasaidie kina mama waingie humo, lakini pia niwafundishe na masoko ya biashara zao watazotengeneza. Nikaamua kwenda kusoma, nikachukua sasa degree ya masoko na biashara.
Kwa nini uliamua kuwafikiria kina mama?
Kwa sababu ilikuwa ndo kazi yangu, nawafundisha kina mama na watrain kina mama. Uwezo ukaelekeza mashine ya kuchukua aidha ya vifaranga vya kuku au sijui mashine ya kusagisha au nini, huku uwasaidii wajue soko lao atauza wapi. Nikachukua na degree hiyo. Sasa kwa hiyo mimi pia ni mwanabiashara na marketing na soko nalijua vizuri.
Hongera sana.
Asante
Hongera sana katika hili. Tumeona namna ambavyo sasa kushiriki kwako, kuwa karibu sana na kina mama na mchango wako wa kielimu na kifani kwa kina mama unakupeleka sasa kwenye ombwe la siasa.
kabisa.
Ilikuwaje kuwaje? Kwa sababu tayari umepata ubunge, viti maalum, NGOs.
Ndio.
Ndio.
Kipindi cha kwanza nilianza mwaka 2000 kwa mbunge wakati wa Mheshimiwa marehemu Mzee Mkapa. Baada ya kumaliza akaingia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ndiko hapo nikateuliwa na mimi kuwa naibu waziri wa maji. Bosi wangu alikuwa Mzee Steven Wasira, ndio tukaanza sisi wizara ya maji.
Tyson huyo.
Mimi simwiti hivyo, ni bosi wangu.
Nitamuuliza, naahidi kupitia kipindi hiki cha Zumari. Mtazamaji utanikumbusha kama nitasahau, nitamuuliza Mheshimiwa Stephen Wasira, kwa nini Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alimuita Tyson? Au swali nije kumuuliza Mheshimiwa Jakaya Kikwete mwenyewe. Tutaanza na Wasira. Ndio.
Sawa.
Ehe.
Basi baada ya kufanya kazi, sijisifia, lakini nilifanya kazi nzuri sana Wizara ya Maji. Na wakati maji ilikuwa ni tatizo kubwa, vijiji vilikuwa havina maji kabisa. Mimi nilitoboa nchi nzima, kila kijiji nilikuwa nakwenda kuhangaika wapate maji, na tulikuwa tunapata msaada wa nani, Benki Kuu ya Dunia. Sasa kule katika performance ile ilivyokuwa nzuri, nafikiri mheshimiwa aliniona kazi imekaa nzuri, na pia kwa wananchi kwa nilikuwa nahudumia vizuri, akanizawadia zaidi, nikapewa sasa waziri wa maliasili na utalii, full minister.
Haya, kabla ya kuja kwenye waziri wa maliasili na utalii, hii wizara ya maji na kipindi hicho ambacho ulikuwa unahudumu, sina shaka hitajio lilikuwa ni kubwa sana. Zipi zilikuwa changamoto haswa? Japokuwa unasema ulipambana, tujue ulipambana katika nini na mambo uliyaweka sawa vipi katika hii wizara ya maji ambayo ndio ilikuwa wizara ya kwanza kama naibu waziri juu yako akiwa waziri Stephen Wasira.
Ndio.
Na
Mimi nilichofanya nilikuwa naona kwamba ili ujue shida ile ya maji kawaone wenyewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa naongozana na waheshimiwa wabunge wa majimbo hayo, tunakwenda kule tunatembelea vijiji, tunaangalia kiasi gani shida ilivyo na wapi ndo priority tuanzie. Kwa hiyo tulikuwa tunakubaliana kwamba vijiji hivi na hivi vipewe maji, na kwa bahati nzuri, kwa sababu tulikuwa tunapewa na World Bank ndio inatupa msaada. Kwa hiyo na alikuwa World Bank alikuwa kwamba kila wilaya walikuwa wanatoa vijiji 10 vya maji kwa awamu kwa awamu. Sasa ile ilikuwa inatufanya sisi tujue kwamba tuanzie vipi na vipi na vipi, na kweli hali ilikuwa mbaya. Kama sitakuchosha, sehemu ya vijiji nilikuwa nakwenda, kina mama wakiniona wanalia.
ndio. Kama vijiji gani hivyo mama?
Kwa mfano vijiji vya Dodoma, mkoa wa Dodoma, vijiji mpaka kule kunaitwa Ng'amba kuwapi huko, kwa wakati wa mheshimiwa mbunge alikuwa mzee wetu mzee Malecela. Kina mama wanaondoka asubuhi kwenda kuchota maji, anarudi kesho yake jioni. Walikuwa wanatembea kilomita 9 kufata maji kwenye kibuyu, akirudi akimimina, anaondoka tena anakwenda kuleta tena maji. Kwa kweli ilikuwa ni kitu serious. Wanawake wengine wanaambia mwanamke mwenzetu, usituone hivi sisi tunanuka, hatujaoga wiki nzima.
Maskini.
Na kweli tulijitahidi na serikali ilitupa nguvu haswa, tulifanya kazi, ndio chimbuko lilipoanzia hapo mpaka sasa hivi maji nchini, wenzetu waliotupokea na wenyewe wakaendelea na shughuli hiyo. Sasa hivi maji nchini yamefikia hatua kubwa, karibu kilio kimepungua, ingawa lakini bado kuna vijiji bado havijafikiwa.
Katika wizara hiyo hiyo ya maji, pamoja na maneno hayo ya kina mama, je, kuna tukio gani lingine katika miongoni mwa ziara zako za kuhakikisha maji yanafika katika baadhi ya maeneo yenye hitajio la maji kwa wingi, ukakutana na tukio hilo?
Pengine lilisababisha mwili wako kusisimka na hata machozi kukutoka kutokana na shida ya maji?
Sawa. Asante, swali hilo ni zuri. Nakumbuka kwenye jimbo la Mheshimiwa John Komba kwao kule huku Matengo kule Songea kule.
Songea hiyo.
Aliniomba mheshimiwa, njoo uone mambo ya maji. Nikamwahidi bungeni na nikafunga safari nikaenda kule vijijini. Kijiji hicho kimoja nilichokwenda, njia hakuna, unapita gari linateleza pembeni ya mlima hivi mpaka najuta, nasema hivyo nikifia huku itakuwa nini? Lakini nikasema nitakwenda.
Utakufa shujaa mama.
Ehe, nakumbuka kijiji kinaitwa Kingerikiti. Kufika pale nikakuta kina mama wengi, maana wale ambao na mbunge wao wanakuja, mwanamke mwenzenu kujua shida yenu. Kina mama katika kunipokea walilala chini wote, wakaniambia tunaomba tukanyage, pita juu yetu. Mwanamke mwenzetu umekuja, pita juu yetu. Mimi nikawa naogopa, sasa haiwezekani wakanyage, nitawaumiza. Waambia pita, usipopita hawataelewa.
Na walikuwa wanakusudia nini kitendo hicho cha kulala chini upite juu?
Kunishukuru kwa kufika, kwamba ndo wa kwanza umefika.
Kwa kufika.
Tulikuwa hatujawahi kuona mtu ambaye kuja kuhangaikia maji mpaka huko. Haya, basi tukamaliza pale. Ni maskini, lakini walihakikisha kwamba wametafuta ua, walituma mtu aende mjini akanunue ua ya plastiki, wakatia ndani ya chungu, wakaja wakanikabidhi, ndo zawadi yangu kwa yule hamu walikuwa nayo. Na mimi nikawaahidi nikasema kwamba nitahakikisha maji mnapata. Nikarudi nikahangaika, tukaomba bajeti ni tukapata maji ya keta. Basi nani hii Mheshimiwa marehemu Mzee Komba akaniambia kwamba mama, nakuomba, wale wanakuomba rudi wakakuone uso wako wakushukuru vizuri. Hawaamini kama wana maji sasa hivi walionayo. Lakini bahati haikutokea, sikuweza kwenda, nikabadilishwa wizara. Ehe, ndo nikaingia wizara ya maliasili na utalii. Lakini kweli maji ni kitu namba moja, shida namba moja. Ukiwa na maji utasolve mambo mengi sana.
Maisha ya ubunge tumeona umeanza kupitia viti maalum.
Maalum ndio
Ulidumu katika viti hivyo maalum kwa muda gani?
kwa muda wa miaka 10, awamu mbili, yote awamu mbili viti maalum nilipiga mfululizo.
Viti maalum tu, awamu mbili na maana hizo.
Baada ya hapo nikasema hapana, sisi tumeshakomaa, na tukakubaliana baadhi ya wabunge mle wanawake, jamani, tuache sasa viti maalum, sisi tukapambane kwenye majimbo na wanaume. Viti maalum tuachie wenzetu wanawake wengine waje na wenyewe polepole waingie humu wajifunze, lakini tukiang'ania sisi wenzetu wataingia lini? Tukakubaliana, baadhi tukakubali, tukapiga moyo konde, tukatoka tukaenda kupambana kwenye majimbo. Nakumbuka tulikwenda kama kina mama 9 hivi ambao tuliamua kuacha viti maalum kwenda kupambana kwenye majimbo.
Ndio. Aha.
Basi ndo tukaenda kwenye majimbo sio kujaribu bahati zetu, kwenda kupambana na wabunge wanaume.
Unawakumbuka kina mama hao 9 walikuwa ni kina nani kwa majina?
Baadhi naweza nikawakumbuka.
Sawa.
Nakumbuka mmoja Zabeni Muhita, mwingine Jenista Mhagama, ehe, alafu mwingine Selina Kombane, marehemu, alafu Anne Kilango ambaye sasa bado mbunge, alafu wengine Maleshela, na wengine siwezi kukumbuka haraka haraka, lakini kina mama tulijitolea tukaenda kule, baadhi wakafanikiwa, lakini wengine kule tulipambana hatukufanikiwa.
Huyu mama Jenista Mhagama, Mama Selina Kombani, ndio. Ndio. Anne Kilango Malecela. Aha.
Mimi ni mmoja wapo ambaye kule kwenye jimbo kura ya maoni sikupita.
Aha.
Ehe.
Sawa sawa kabisa. Ndani ya bunge, mbunge kamili, tunafahamu namna ambavyo uwakilishi unavyokuwa na changamoto zake pia. Maisha ya bunge kwa upande wako ilikuwaje? Namna gani ulikuwa unawasilisha hoja mbalimbali? Kwa ujumla maisha ya bunge yalikuwaje?
Maisha ya bunge kwa kweli ni maisha kama ukiweza kupatia ukajua kanuni za bunge, pia Ukawa unajituma, ukajua shida za wananchi wako unaowakilisha, maisha ya bunge ni mazuri na utaenjoy kazi yako. Lakini kama utashirikiana na wananchi wako, ukenda kule ukawa wanatembelea, ukajua matatizo yao, ukajua ilani ya chama inasema imeahidi nini, na pia ukajua kwamba utaletaje bungeni kwa kufuatana na kanuni za bunge ya kila kitu. Usipofanya hivyo, kweli bungeni utakwenda kuwa tu upo tu, hautaweza kuwasaidia wananchi wako. Na ndo baadhi wakati mwingine unakuta wanaanguka kwa vitu kama hivyo.
Okay. Haya, asante sana kwa utangulizi huu ambao tumeweza kupata. Ni Shamsa Mwangunga ambaye niko naye katika siku hii ya leo, tukiyapata mengi katika kipindi hiki cha Zumari. Kumbuka haya ni makaribisho tu, bado sijakaribishwa kufika ndani. Na tamaduni yetu sisi Waswahili utaanzia kwanza barazani, kisha mgeni atakaribishwa ndani. Mama, unaniambiaje?
Karibu tena, itakuwa vizuri mjue wastaafu wenu tunaishije ndani, tuko wapi na tunafanya nini.
Eti Sawa sawa.
Sawa, asante sana, asante.
Asante sana mama, anasema hilo halina shida na ni vizuri tukajua wastaafu wetu wanaishije.
Haya,
Tumekaribishwa ndani mama. Haya bana.
asante, karibu sana.
Asante sana.
Tanzania twaitakia heri. Mwalimu Nyerere na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Haya, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni faraja kubwa sana kwanza kwa upendeleo huu ambao nimeweza kuupata leo kufika nyumbani hapa kwa Mama Shamsa Mwangunga. Alikuwa waziri mstaafu huyu Wizara ya Mawasiliano na Utalii, lakini alianza na nafasi ya unaibu waziri katika Wizara ya Maji. Mimi kwangu ni furaha na faraja sana, kama ilivyokuwa faraja kwako mtazamaji wa kipindi cha Zumari, kukuletea mama huyu muhimu kabisa katika historia ya nchi yetu hii ya Tanzania. Tuendelee kwa sababu tayari nimefika katika sebule yake na iko hivi. Mama, hongera sana.
Asante, nashukuru, asante sana.
Sina shaka utakuwa na baadhi ya nukta fulani muhimu katika masuala ya urembo, masuala ya decoration, masuala ya mapambo na mengineyo yanayofanana hivyo. Kwa nini nimesema hivi mama?
Ndio.
Sebule yako imepambwa na makochi yenye gold, lakini na mwenyewe umevaa dera la gold
Na lemba la gold.
na lemba la gold. Tutakuja huku kujua baadhi ya kazi zako nyingine ambazo unazifanya, lakini hongera sana.
Sawa sawa. Asante, nashukuru, asante.
Tumeona Bunge la Katiba umeweza kulizungumza, lakini bado tuko kwenye nafasi yako ya ubunge ambapo kwa kipindi hicho ulikuwa bado viti maalum kwa muda wa miaka 10 mfululizo tena.
Ndio. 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 Ndio.
Unalinganishaje bunge lenu wakati huo na bunge hili ambalo kwa sasa linaongozwa na Spika Job Ndugai?
Ndio. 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 Ndio.
Naam.
Kwa kweli bunge la wakati ule la kwetu na hili kikanuni na kwa sheria linakwenda sawa, kwa sababu bunge haliwezi kwenda kinyume na kanuni na sheria zilizowekwa na katiba inavyosema. Ila labda tuzungumzie kwamba sisi wenyewe wabunge mle tulioko mle ndani, wabunge wa zamani na wabunge wa sasa,
Ndio.
tukoje?
Ndio.
Wabunge wa zamani wengi tulikuwa wana CCM, wa upinzani walikuwa wachache, lakini pia na wapinzani wakati ule walikuwa ndo na wenyewe wanajifunza kuingia ndani ya bunge, wanajifunza kazi zao za upinzani ziwaje.
Naam.
Kwa hiyo zaidi walikuwa wataalamu na wazoefu ni sisi wa upande wa CCM. Kwa hiyo nidhamu ya wakati ule, nikiongea nidhamu na maana kwamba yani wabunge tuliokuwa wakati ule
2000 na ndio na 10.
2002 mpaka 2010 ambako nimemaliza, kulikuwa kuna
Sawa sawa.
Sijui niite nini, sijui nitumie neno gani, so sijui niseme utaratibu au niseme kwamba kulikuwa kuna utulivu fulani. Ehe. Na hiyo inatokana na nini? Kwa sababu wabunge wakati kama nilivyosema, wengi tulikuwa wa CCM. Lakini sasa hivi bunge limechangamka tofauti na wakati ule kwa sababu ya utandawazi. Utandawazi umefanya wananchi wenyewe na wabunge wajifunze mengi kupitia kwenye vyombo mbalimbali vya duniani, ikiwemo kwenye mainsta, kwenye matwitter, ikiwemo kwenye maintaneti na kila mahala. Umo umo wanaona na mabunge ya nchi zingine yanaendaje na nchi zingine zinafanya nini. Sasa ule utandawazi umefanya kwamba changamoto za bunge zibadilike ziwe tofauti na za wakati wetu sisi. Hapo wakati wa utandawazi ndio watu polepole unaingia. Sasa hivi utandawazi umeingia, changamoto zimegeuka.
Aha. Asante sana. Changamoto zimegeuka, utandawazi umeingia na tunaona namna ambavyo teknolojia yetu ilivyokuwa na inavyokwenda kwa kasi. Hivyo basi hata namna ya bunge hili la Job Ndugai lilivyo kielektronic tofauti kidogo na wakati wa kina Shamsa Mwangunga. Tumzungumzie sasa Shamsa Mwangunga, namna ambavyo amepata uteuzi wa waziri wa maliasili na utalii. Ilikuwaje? Tuanze kwanza, uliupokeaje na joto lilikuwaje? Kwa sababu tunafahamu wakati wa teuzi za mawaziri, manaibu waziri, kunakuwa na joto fulani hivi. Unakumbuka joto la upande wako lilikuwaje kipindi hicho?
Nilipokuwa naibu waziri, ndio katikati hapo kulitokea mabadiliko bungeni, ambapo mheshimiwa aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Lowassa alijiuzuru waziri mkuu.
Naam.
Kwa hiyo ikabidi bunge livunjwe kwa muda, mawaziri waweze kuchaguliwa tena upya, kwa sababu na waziri mkuu alikuwa anachaguliwa upya.
Naam.
Ndio hapo Mheshimiwa Pinda akachaguliwa waziri mkuu, lakini sasa ikabidi kwamba kukawa hakuna waziri bungeni, wote tukawa hatuna, tumebakia wabunge watupu. Hapo ndo changamoto, kila mtu tumboni kwake anajua anachokiwaza, nitapata sipati, nitaondolewa siondolewe, mimi mpya nitateuliwa siteuliwe. Hiyo sasa ilikuwa ya kila mtu. Mimi kwa upande wangu sikutegemea kupata uwaziri, nilitegemea labda naweza Mheshimiwa Kikwete akanikumbuka akanirudisha kwenye nafasi ya naibu waziri wa maji, kwa sababu kweli nilizoea na nilikuwa nafanya kazi yangu, kaja labda atanirudisha huko huko.
Wa maji.
Lakini kwa muda wa wiki mbili tulikuwa kila mtu kichwani anawaza la kwake. Lakini siku ile tunaitwa pale kutangaziwa sasa, nasikia Shamsa Mwangunga waziri wa maliasili na utalii. Watu pale pale wabunge wengine wakaanza kuniimba kwa sababu ya waziri nani tembo, wakaanza kuimba tembo tembo tembo.
Kwa nini waite tembo? Kwa nini washangilie tembo?
Si wizara ya tembo?
Aha.
Wizara ya maliasili na utalii, wizara ya tembo, wanyama nini, sababu nyama mkubwa si tembo, ndio akaanza kuimba tembo tembo tembo.
Ehe.
Basi ikabidi nilifurahi kwa kweli, kwa sababu ile ni heshima mheshimiwa kanipa, kaniona, kathamini kazi niliyofanya nyuma, ndio yake akaona kwamba huyu mama hapa atanisaidia zaidi, akanipa nafasi ile, kafanya kazi katika wizara hiyo.
Ndio.
Na wizara ile ilikuwa ni ngumu, ugumu wake kwa sababu ilibidi nijifunze. Wenzangu wengine watatu au wanne walitoka wenyewe wizara, nikaja nikapewa na mimi. Hasa na mimi ikabidi nianze kujifunza ili nihakikishe kwamba nimalize salama mpaka kipindi kiishe. Na nilifanya kazi, Mungu alinisaidia. Wizara ilipaa vizuri, mapato yalikuwa yanaingia makubwa sana. Tulitangaza wakati ule utalii wetu nchi za nje, na nilikuwa nasafiri mno. Mambo ya mlima Kilimanjaro, mambo ya Zanzibar, nini, tulikuwa tunapita miji kwa miji ya Ulaya kutangaza. Kwa sababu walikuwa wanajua Kenya.
Mlima Kilimanjaro kwamba huko Kenya walikuwa wanajua hivi.
Kenya. Mlima ule ni wa Kenya, sio wa kwetu, unaona? Hata visiwa vya Zanzibar Kenya walikuwa hawavitangazi kama vile ni vya Tanzania, walikuwa wanatangaza tu kwamba wakitoka Kenya wanaweza kwenda kuona na visiwa vya Zanzibar nini, lakini hawatamki kwamba ilikuwa ni vya kwetu. Unaona? Kwa hiyo tulipita, tulifanya kazi hiyo, na kwa kweli utalii ulipamba. Ehe. Na mambo mbalimbali yakiwemo changamoto mbalimbali.
Sawa, kabla kuja kwenye changamoto, unasema utalii ulipamba, bila shaka ulishamiri yale matunda ambayo ulikuwa ukiyatafuta kwa kutoka ndani ya nchi na kwenda nje ya nchi kutangaza utalii uliopo katika nchi yetu.
Ndio. Ndio.
Tunategemea kwamba uliweza kuonekana.
Ndio.
Sasa yako mengi, lakini tupatie machache tu yale ambayo unajivunia kwayo kwa wewe kuhudumu kama waziri katika Wizara ya Maliasili na Utalii.
Ndio. Ndio. Sawa, kwa kweli nayejivunia ni kwamba mapato ya nchi yaliongezeka kwa kufuatana na shughuli mbalimbali za kitalii, kwa sababu Wizara ya Maliasili na Utalii ni wizara kubwa, ina mambo mengi. Ina wizara pekee yake ambayo idara ya utalii yenyewe na yenyewe inaingiza mapato yake.
Sawa sawa.
Kuna idara ya wanyamapori ambayo na yenyewe inaingiza mapato. Alafu kuna idara ya misitu na yenyewe inaingiza mapato. Na kuna idara ya mambo ya kale, ndio mambo ya magofu, mambo ya manini, mambo ya mtu wa kale, mambo ya yote hiyo nayo idara yake, na yenyewe kwa njia moja nyingine inaingiza mapato. Na pia kuna kwenye wanyamapori, na pia kuna wizara ile ya hizi national parks ambazo kwa wakati ule zilikuwa zimefika kama 10, sasa hivi zimeongezeka zaidi, na yenyewe ilikuwa inaingiza mapato. Kwa hiyo kwa kweli nijitahidi kuzisimamia kikamilifu, kuhakikisha mianya mingine yote ambayo inaweza ikatupotesha mapato kuisimamia ili pato letu liongezeke. Na pia kwa kuna mambo ya nani hii vitalu, ambapo vitalu huo ndo kawaida kesi kila wakati watu wanalalamika vitalu, mimi nimenyimwa kitalu, nimenyimwa kitalu. Lakini kule sisi tuhakikisha tunasimamia kodi na fees zilipwe sawa sawa. Na jambo lingine nilisimamia kuhakikisha kwamba magogo yetu ya miti ambayo kwa yanakwenda kuuzwa nchi za nje, yale ambayo hayatakiwi kutolewa nje ya nchi yetu. Na sio hivyo, katikati ya magogo kwa kuna siri zingine ndani. Wanapasua ile gogo katikati, wanaweka vitu mbalimbali, alafu anaifunga ile gogo vizuri, anasema anasafisha gogo, kumbe ndani kaweka vitu vingine. Hiyo
Kama vile vitu gani hivyo?
vitu mbalimbali tu vya thamani wanaficha, wengine wanasaga hata unga wa meno ya tembo wanaweka mle, wengine wanaweka vitu chochote tu kiapacha najua nje kinapata biashara.
Ulipambana katika hayo?
Nilipambana kuhakikisha kwamba magogo yasafirishwe. Ehe. Haya, na kwa upande wa vitalu tulipambana kuhakikisha pia na wananchi wapate vitalu. Ehe. Na kwenye utalii ndio tunakwenda tunafanya road show nchi mbalimbali, tunaenda tunatangaza nini, tunaonyesha vitu vyetu vya huku, tunachukua na watu mbalimbali wenye biashara wanaofanya biashara za kitalii, tunakwenda nao na wenyewe wanaenda kuuza nani vitu vyao na bidhaa zao na market zao. Lakini lote hilo tuliweza kufanikiwa kwa ajili kwamba Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete alikuwa ni rais ambaye anakupa waziri wake uhuru wa kufanya kazi, anakuachia ufanye kazi, yeye ukampelekee result.
Naam.
Na kama kuna tatizo usimpelekee hapa hivi na hivi, anakuambiaje? We waziri wangu, umeona jibu ni nini? Ukiniletea swali umekwama, niambie na alternative, unaona utafanya nini?
Naam, suluhisho.
Unaona? Kwa hiyo alitujenga kiasi ambacho ulikuwa unatengeneza kila kitu na unakwenda, mheshimiwa, hapa pameshindikana hivi, lakini nitafanya hivi. Ehe. Kwa hiyo kwamba alitupa uhuru wa kufanya kazi, kuongoza wizara yako. Alikuwa hakuingilii kwenye wizara. Kwa hiyo ilitupa moyo wa kufanya kazi na kujituma zaidi.
Ni kipindi kifupi tangu uweze kupata nafasi hii ya waziri wa maliasili na utalii. Nakumbuka baada ya kujiuzulu Mheshimiwa Edward Lowassa 2008 mpaka 2010. Ni kipindi kifupi, lakini tunaona namna ulivyofanya mambo mengi tena yakiwa na natija na kuweza kuvumbua hata mbinu nyingine za kijangili katika kutorosha mali hizo za nchi.
Ndio. Ndio.
Nini changamoto ambazo umekutana nazo sasa katika kusimamia kuhakikisha kwamba rasilimali hizi hazipotei na tunanufaika nazo wa Tanzania?
Yaani changamoto ambazo zilizokuwepo nyingi, unajua mfanyabiashara ni mfanyabiashara, daima anataka faida. Utapomuingilia mahala ambapo anajua kwamba unataka kumpunguzia kipato chake, mahala ambapo yeye anataka kukwepa lakini wewe unambana asikwepe, pale ndo changamoto. Watalalamika, wakati mwingine wanaweza wakaandika kwenye magazeti negatively, kukulaumu na kufanya nini na nini. Kwa mfano, nakumbuka kule Ngorongoro. Kule Ngorongoro kuna sehemu ile ambayo kuna huyu mfalme wa huko nchi za Kiarabu, kuna sehemu ambayo yeye kule anailipia na huwa anakwenda kuwinda, nafikiri mara moja kwa mwaka au vipi.
Ndio. Ngorongoro Crater.
Sio Ngorongoro Crater, eneo la Ngorongoro, lakini sio kule kwenye kreta, pembeni kabisa, sio kwenye kreta. Sasa kule kuna baadhi ya watu wakishirikiana na NGOs na wafanyabiashara wengine walikuwa wanatoka nchi za nje, wageni kutoka nchi za nje, wengine wa humu humu, ambao nafikiri kuwa kuna ile hali ya kuoneana wivu wa kibiashara. Kwa hiyo mara nyingi walikuwa wanapenda kuhamasisha watu waongee mambo ambayo ni negative, waongee vitu ambavyo sio sahihi. Ehe. Na ambapo ukweli ni kwamba yule jamaa kule alikuwa analipa kodi zake zote na alikuwa ananufaisha wananchi wa pale, anawasomesha watoto shule, kawajengea shule, kafanya mambo mengi sana.
Naam.
Lakini sasa wale wengine ambao wanaona kwamba wenyewe kibiashara wanufaiki, ndio unakuta changamoto kama hizo, wanaweza wakaandika chochote wanachotaka, kuchochea watu, kufanya nini na nini. Kwa hiyo changamoto nyingi, kwa sababu wizara ilikuwa ni ya kibiashara ile, wizara ambayo yenye kuleta mali nchini. Kwa hiyo chokochoko za watu vipato vyao zinakuwepo, huwezi ukazikwepa namna hiyo.
Sina shaka ukipita katika wizara wakati unafuatilia utendaji kazi wa wizara ambazo zimepita kwa wakati huu ambapo tunamaanisha upo katika maisha ya kustaafu, unaiona pale Wizara ya Maliasili na Utalii, unafikiri mambo yanakwenda sawasawa, na nini ushauri wako kwa sababu umepita na una uzoefu nayo?
Mimi nafikiri mambo yanaenda vizuri, ila tu kwamba wizara ile kwa sababu ina wadau. Wadau ndo hao ambao wako katika biashara za utalii, biashara za mbao, biashara za misitu, biashara za mambo mbalimbali, mambo ya kale na nini na kila kitu, biashara za wanyamapori na uwindaji. Wale ndo wadau wa ile wizara. Kwa hiyo lazima wizara ihakikishe kwamba inakuwa na mahusiano mazuri na wale, kushirikiana nao katika maamuzi mengine ambayo yanaweza yakawa wadau wasiyaelewe. Waelimishane, wakae pamoja, washauriane ili inawezekana, ili inawezekane, wapeane elimu kila inapobidi. Kwa sababu wadau wakielewa, ushirikiano unakuwa mzuri. Wadau wasipoelewa, ndio kunakuwa na mambo mengine ambayo pembeni wanaweza wakayaongea, mengine wakapinga, mengine wakatafuta mbinu mbadala, unaona eh? Kwa hiyo kitu cha muhimu tu wazidishe tu ule ushirikiano. Ushirikiano upo, lakini kwa upande wangu nilitumia sana ushirikiano na ilinisaidia sana.
Kitu gani katika maisha ukikikumbuka unasema yes, hata kama furaha ulikuwa, lakini ukikumbuka furaha inarudi tena?
Mheshimiwa Kikwete kunitunuku, kunipa heshima, kunipa uwaziri, imenisaidia. Nimejuana na watu wengi. Kuna wanawake wenzangu wengine, sio kwamba hawana uwezo, lakini hawakupata bahati. Kwa hiyo hamna anayewajua. Lakini sasa hivi kutaja Shamsa Mwangunga, wewe, yule mama, unaona? Ehe, hiyo kwangu ni furaha ambayo sitaisahau.
Kama leo ukirudishwa katika utoto, ni kitu gani ungetamani kufanya?
Ambayo ningeulisha utoto.
Naam, ni kitu gani ungetamani mama? Relax, usio kashangaa maswali yangu ukasema huyu mtangazaji anataka nini huyu?
Na hapo sasa anataka nini huyu?
Ndio.
Nikurudishwa katika utoto.
Ehe.
Ningependa nirudi shule nisome
Kwa maana ulikuwa wapenda sana kusoma.
sana, ningerudi shule nisome.
Aha.
Ningerudi shule nisome masomo ambayo labda wakati ule mengine
Ndio.
sikubahatika kuyasoma, ningerudi nisome.
Mhm. Mwanzo ulitunabaisha pale vile vile kwa sababu umerudisha kwenye ubunge kwamba kushindwa kupenya kwenye kura za maoni kuliweza kusababisha pengine kushindwa kurudi tena kwenye siasa, lakini kikubwa zaidi tuliona umepotea kabisa kwenye ulingo wa siasa.
Ndio.
Ni kwa nini?
Aha. Sikupotea sana.
Ndio.
Kipindi ambacho nimepotea na ni kipindi hichi ambacho cha mheshimiwa wetu marehemu Magufuli
Naam.
alipokuwa ndo anagombea kuwa mbunge. Kwa nini nilipotea? Nilikuwemo kwenye kampeni zake, na sisi kina mama viongozi tulikuwa tumepangwa mikoa mbalimbali. Mimi nilikuwa nimepangwa kufanya kampeni za mheshimiwa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, Tanga, Arusha na Kilimanjaro. Na kweli nilifanya kampeni zangu kama inavyotakiwa. Umoja wa Wanawake UWT tulikuwa tuna timu yetu inafanya kampeni kivyake, na timu zingine zinafanya vijana wanafanya kivyao, na kila watu walikuwa kwenye makundi. Sasa nilipokwenda kufanya kampeni za Kilimanjaro na Arusha, wakati sasa narudi Dar es Salaam kuja kupumzika kwa ajili ya kwenda sasa twende Mtwara na Lindi.
Naam.
Nilipofika pale karibu na Wami kule mji ule wa nyuma yake ule,
Ndio.
nilipata ajali mbaya sana.
Oh, pole sana mama.
Tulikuwa ndani ya gari mimi na driver, mbele lilikuja gari kubwa ilitujia moja kwa moja, likaja linataka kutupiga uso kwa uso. Paitwa Kabuku.
Ah, Kabuku.
Baada ya kutoka Kabuku mbele kidogo wakati tunakuja Wami.
Ndio. Msata.
Kabla ya Msata.
Aha. Ndio.
Basi yani tulikuwa karibu tunaingia Wami pale kwenye daraja.
Ndio.
Sasa dereva akahangaika kupinda gari, tukaingia kwenye mtaro. Tulipoingia kwenye ule mtaro, gari likapinduka miguu juu, likaanza kuteleza linaelekea kule mtoni.
Kwenye mto Wami.
Basi pale mbele kwa kuna kama gema fulani vilijiwe likazuia gari likakwamia pale. Sasa mimi tuko kwenye gari na dereva, dereva anahangaika huko chini, mimi naning'inia kwa kule juu, ananiambia mama, mama uko salama? Naambia nakoroma kwa sababu mkanda unanibana sasa.
Nakubana maskini.
Akanambia mama, jinyanyue kidogo, nani, fungua mkanda. Nitafungulia wapi mkanda umenishika, siwezi hata pa kunani, na koroma tu. Basi akatoka kule chini kwenye usukani, maana usukani unakwenda chini.
Ndio.
Akaja akanishika, akanisukuma kwenda kwa juu, akapigiza pale kwenye mkanda tapu, ukato nani. Kwa kweli nilisikia hewa tamu. Yaani hewa iliyoingia mwilini, nikasema kumbe uhai ndio huu. Tukamaliza changamoto ile kushuka mle. Mimi mnene mkubwa, nitashukia wapi? Dereva kaenda nyuma, hakuwezekana, mamizigo yote alikwenda akaziba mlango wa nyuma. Akaja kwa huku mbele, akabahatisha akapata kidirisha kimoja kikafunguka. Yeye akatoka. Mama njoo nikutoe hapa, najaribu kwenda sipiti, mimi mnene. Akaanza kuangalia sasa tafanyaje? Bahati nzuri kuna magari yakawa yanakuja. Gari moja hapo ilikuwa inakuja limejaza vijana wanaenda kwenye makampeni. Basi yeye dereva yule akasimama juu ya gari ile ya kwetu ya mambo miguu chini, anapiga kelele, anapiga kelele, wakasimama. Kuja ndo akatusaidia pale. Sasa huyu mama tutamtoaje? Vijana wakashuka kwenye gari lao wakajipanga foleni kama vile mtu anavyo anapokeza kubeba maiti.
Maskini.
Mmoja ananivuta kule, mwingine anapokea, anapokea, anapokea mpaka akanishusha chini. Ndio nikashuka, lakini sikusikia maumivu mengi pale. Wakanisaidia magari mengine na CCM ya kijiji kilichofuatia wakaja kusaidia kuchimba chimba pale, kusukuma gari likae pembeni. Sasa tu nilipofika nikaenda nikapimwa kichwa nini, daktari akasema kichwani kuko vizuri, kachanika kidogo, lakini hapana neno.
Kumbe nimeumia, maana na mishono mikubwa ya maoperation. Ule mshono ulipasuka ndani kwa ndani.
Pole sana. Pole sana.
Sasa ule ndio kaa unauma unauma, kukaanza kuvimba kuvimba, pakafumuka mpaka na kitovu kikafumuka. Hapo miaka 4 nimeuguza hicho kidonda.
Pole sana mama, kwa kweli.
Asante. Sasa hapo ndo nilipotea, nilikuwa kwenye kujitibu.
Pole sana, na Mungu atakulipa kwa jitihada zako na kujitoa kwako kwa nchi yako pendwa Tanzania.
Amina. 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 Amina.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamke wa kwanza kupata nafasi hii kubwa kabisa katika nchi.
Ndio.
Unajisikiaje na unalizungumziaje hili?
Kwa kweli mimi nimeleta faraja na furaha sana tena sana. Kwanza, wanawake tumepata heshima. Pili, ni kwa mara ya kwanza nchi yetu ya Tanzania ngazi ya juu kushikwa na mwanamke. Alafu pia Mama Samia mimi namfahamu mheshimiwa wetu. Wakati nikiwa waziri wa maliasili na utalii, Mama Samia alikuwa waziri wa utalii na biashara Zanzibar.
Unamfahamu vipi? Ndio. Wewe huku waziri wa maliasili na utalii, yeye kule waziri wa na biashara.
Maliasili na utalii, utalii na biashara kule Zanzibar, unaona. Kwa hiyo baadhi ya kazi kwa tunashirikiana, sehemu zingine za kwenda kwenye shughuli za utalii tulikuwa tunakwenda pamoja.
Mnakwenda pamoja.
Ni mama ambaye mchapakazi, ni mama ambaye msikivu na anajua anachokifanya, anajitambua, anajielewa. Sio mama longolongo, ni mchapakazi. Alafu ni honest na ana upendo na nchi yake. Kwa hiyo mimi kwa kweli kwangu nimefurahia kwamba mwanamke wetu kapata, lakini ni mwanamke ambaye anaweza ile kazi na ni mwanamke ambaye ana nia nzuri na nchi yetu na atatusogeza, tutafika.
Ndio.
Kwa hiyo kila siku mimi natamani kuna siku nitaomba appointment kwenda kumpa hongera, maana sijampa hongera. Tumwache kwanza ajiweke vizuri, alafu tutakwenda kumpa hongera.
Ndio.
Bado tunampenda na tunajua kazi ataiweza.
Asante sana.
Asante.
Nini sasa maoni yako kwa wananchi? Umetuambia hivyo, lakini unawaambia nini wananchi juu ya mama huyu?
Haya. Mi wananchi napenda niwaambie kwamba tumpe nafasi Mama Samia Suluhu. Kazi anaiweza na atafanya. Tuwe na subira. Mwanzo ni mgumu, kapokea nchi, inabidi sasa na yeye ajiweke sawasawa ili ajue kila mahala anafanya nini na nini.
Naam.
Ni mzoefu kwa sababu alikuwa makamu wa rais. Anajua wapi paendaje, wapi paendaje. Ndio sasa hivi yuko katika shughuli mbalimbali za kutengeneza serikali yake, kuweka watu mahala pale, anajua huyu ataweza hapa, huyu ataweza hapa, hapa kuwa kuna ubovuni pabadilisha hivi na hivi. Ile tumpe subira atufanyie kazi, anaweza. Na tusikubali kudanganywa na watu ambao wengine pembeni wenye uchu wa madaraka. Kuna watu wengine labda wangependa wenyewe wawe marais. Sasa tunasema wangojee, wamwache Mama Samia afanye kazi yake. Mama Samia, mimi napenda kusema kwamba kachaguliwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye hakugombea urais, alikuwa makamu wa rais. Imefikia hatua rais Mwenyezi Mungu kamtanguliza mbele ya haki, automatically yeye amekuwa rais. Ni destiny yake, ni Mungu ndo alichopanga. Tumpe time afanye kazi, tusimsumbue, kazi hii anaiweza.
Shamsa Mwangunga ni mstaafu.
Ndio.
Unajishughulisha na nini sasa?
Unanichokoza sasa.
Tuje sasa kwenye ulimbwende huko, kwenye mapambo, tujue ikoje hii.
Haya, sawa sawa. Unajua mi baada kustaafu nilishajifunza kitu kimoja, nyumba kwa wazazi wetu, kwa ndugu zetu waliostaafu kabla yetu. Wengine hawakujiandaa kuja kustaafu ghafla, kuliwafanya wakate tamaa. Wengine wakaanza kulaumu na serikali, serikali imenitupa, serikali imefanya hivi na hivi. Unaona, mimi nikasema nimejifunza kutoka na hayo. Sasa mimi sihitaji kuilaumu serikali kwa sababu bado nina uwezo, nina nguvu na akili. Nitaanzia hapa nilipo niendeleze. Kwa hiyo nikaamua kwamba mimi Nitaingia kufanya biashara zozote zile kwa muda, nita pick up mambo mbalimbali. Labda niseme na biashara zangu, maana najua unanitazama kwa jicho unataka kujua nafanya nini, labda nauza karanga au ubuyu.
Ndio. Haswa.
Ehe.
Hapo ndo ninapopataka.
Sasa biashara niliyoanzia, mwanangu wa kiume tulimpeleka, alikwenda kusoma mambo ya film making.
Ndio.
Kwa hiyo alipokuja tukasaidiana, tukanunua baadhi ya vifaa, tukaanza kutengeneza movies, filamu.
Ala.
Ehe, na baadhi ya filamu zetu zingine ziko Azam.
Okay.
Tulizipeleka ili wazichuje, waangalie zinazofaa, watupe hata mkataba waonyeshe. Ziko huko.
Naam, tuna hamnazo hizo.
Ehe, ziko kwenu huko.
Naam.
Sasa hiyo ndo ya kwanza nikafanya, lakini baadaye tulikatishwa tamaa kwa sababu wahuni wakaingilia biashara, wanatengeneza fotokopi.
Kwamba nyinyi mnatengeneza filamu, wao wanadurufu, wanatoa kopi.
Wanadurufu kwa vikaratasi vyembamba vyembamba, wanapitisha, wanauza mitaani. Sasa by the time wewe unatoa nani yako, wenyewe walisha copy, wameuza kila mahala. Wewe unaumia kulipa kodi, stamp duty, wenzao walipi stamp duty wala nini. Kwa hiyo biashara ikawa ngumu, unauza kwa hasara. Nikaamua tu tuistop kwanza, lakini ndo tukapeleka Azam waangalie zile, ikiwezekana akitupa mkataba sisi tutakuwa tuwatengenezea hata vipindi vipindi tuweze tufanye kazi.
Ndio.
Hiyo jibu mpaka leo hatujalipata.
Okay.
Baada hapo tukasema kwamba tuingie kwenye biashara ingine. Biashara tulioingia sasa, hii ya kwanza ilikuwa mimi na binti, mtoto wangu wa kiume. Hii ya pili mimi na binti yangu ambaye tukasema tulete products za wanawake, mavazi mazuri ya wanawake na products za uso za wanawake na kila kitu. Tukawa tunaleta nguo kutoka Uingereza na Marekani, tukawa tunauza vizuri tu, lakini tukawa tunashindana bei na wenzetu wa China ambayo Kariakoo wamejaza nguo kupita kiasi, bei ni ndogo. Mtu anakuja anaona ua lile ile ngai imeshonewa Uingereza, hii imeshonewa Uchina, lakini ya Mchina bei rahisi, ananunua kule. Kwa hiyo biashara pia ikawa inakuwa ngumu.
Wewe ulikuwa unaleta nguo kutoka wapi?
UK na Marekani.
UK na Marekani.
Ehe.
Kwa lazima bei zitakuwa juu.
Of course. Ehe. Na pia quality ya nguo ni tofauti.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo tukaamua kwamba hiyo biashara tukasema tu concentrate na products za vipodozi usoni, nini, maperfume na kila kitu. Sasa hiyo binti yangu na binamu zake wanaendelea kuifanya. Sasa mi nikaona kwamba niingie kwenye biashara sasa ya ambayo kidogo itafanya na mimi nirudi nakaa ofisini. Kwa hiyo sasa hivi na binti yangu tuko partner, tunaanzisha microfinance. Jina la microfinance tunasubiri BOT wakitupa ile leseni. Ndio tunasubiri, tumemaliza shughuli zote, tunangoja tu ile go ahead ya leseni. Ndio tutaanza kwa tunakopesha miradi midogo midogo. Na jina la nani yangu nikutajie?
Nitajie.
Inaitwa Madam Pesa Microfinance. Madam Pesa Microfinance.
Madam Pesa.
Microfinance. Inshallah ikipita tunaanza biashara. Tunangoja tu ile tupe go ahead ya leseni. Lakini kila kitu tumemaliza.
Inshallah. Una washauri nini wastaafu wenzako? Naona wewe maisha yanakwenda, na unajishughulisha katika, sawa, unajitahidi na unajishughulisha kama hivyo.
Najitahidi, sio najitahidi.
Hapo ni kwa upande wa wastaafu wenzako, lakini hata wananchi kwa ujumla, kwa lile ambalo unahisi kwa dakika chache hizi, unaweza ukawashauri nini wananchi?
Mimi nachosema na zaidi napenda kwa wastaafu wenzangu wa kike na wa kiume, na uhakika kila mtu kwa njia moja nyingine anahangaikia maisha yake, anajua anachokifanya.
Naam.
Lakini kwa yule ambaye ameona ni too late, it's not too late, aanze chochote atafanya, kitamsaidia kuendesha maisha. Lakini kwa sisi kina mama, nasema kina mama, mama hata kama unafanya kazi umeajiriwa, bado tengeneza biashara yako, business yako ya pembeni ya kusimamia nyumba yako na shughuli zako za ndani ya nyumba yako. Kwa sababu ile kazi ikiisha kule, utarudi nyumbani. Nyumbani lazima uwe na miguu yako umesimama unaendesha kitu kingine. Kwa hiyo mimi nasema mwanamke yoyote asibweteke, afanye biashara aina yoyote, hata kama inaingiza shilingi 2-3, Hizo hizo aweke akiba ya baadaye itakuja kumsimamisha kwenye mambo mbalimbali.
Nakushukuru sana Mama Shamsa Mwangunga.
Asante.
Mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni Shamsa Mwangunga huyo ambaye alipata kuhudumu Wizara ya Maliasili na Utalii kutoka mwaka 2008 mpaka mwaka 2010, lakini pia vile vile alihudumu katika Wizara ya Maji kama naibu waziri, hali ya kuwa alipita katika nafasi ya ubunge, viti maalum NGOs, na historia yake ndefu tumeweza kuiona katika kipindi hiki cha Zumari ambacho kwa sasa kimefikia tamati. Tunamshukuru sana kwa muda wake na Mungu ampe umri mrefu wenye manufaa makubwa kabisa, na tuweze kufaidika naye kama tulivyofaidika naye katika nyanja mbalimbali za kulihudumia taifa letu hili Tanzania.
Amina. Inshallah.
Jina langu ni Jafari Amiri Mponda. Kila la kheri na ufuatiliaji mzuri wa yote yanayokujia kutoka hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.